Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Leo nataka nikusogezee story mbili tatu za huyu mwanadada. Nimejaribu kupita hapa kwenye page yake Instagram nikakuta kumbe bwana kuna picha zake mbalimbali ambazo mwanadada huyu bwana alikuwa ameshaziposti kipindi cha nyuma. Lakini hatukuweza kuziongelea. Kuna picha kama hizi hapa kipindi huko huko hapa naona ni Nikki Beach Dubai, alipokuwa huko Dubai. Hapa naona ni Nikki Beach huko Dubenga. Moja kati ya picha hatari kinyama ambazo kaweza kuziposti katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli. Ndo yule mwanadada Agibebi anasema huyu mdada anavaa nguo za mitumba kweli. Muonekano fulani vya amazing kweli kweli. Sasa amepost hizo alafu nakuja na kuandika hapa kwamba I feel the sun on my face and I'm happy. Unaona bwana, I feel the sun on my face and I'm happy. Hapa akaja akasema sema hicho kitovu usinge kicholaga ua. Anasema kwamba sema hicho kitovu usinge kicholaga huo utandu wa chatu, kingekaa kinavutia, ila kwa sasa hivi kilivyo, anasema huo utandu ndo unaonekana kabisa kwa sababu una kitambi. Anasema kwamba ndo kabisa utazibwa huo utandu utazibwa na minyama kama unaweza basi futa bwana, hata hainogi kabisa. So huyu hapa, huo ni ushauri wake ambao akaweza kuutoa kwa mwanadada Kajala Masanja kwamba kama angeweza basi asingecholaga huo utandu kwenye kitovu chake. Yakaja akasema kwamba hiyo sio tatuu bali hizo ni michilizi. Yakaja akasema kumbe kachora, mimi nikajua kimeoza. Yakaja akasema du, eti utandu wa baiboi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mimi sidhani kama hiyo ni tatuu bali ndivyo kilivyo. Yakaja akasema kwamba si wewe unamwambia mwenzako asingechola kitovu huo utandu, ndo hivyo kumpangia mtu jinsi ya kuishi dada. Anasema kwamba sijaropoka, nimecomment kutoka kwenye comment yako. Manake huyu hapa hivi amecomment sehemu kwamba acha kupangia watu maisha. So mtu akaja akamwambia kwamba amempangia wapi maisha, ndo akaja akajibu kwamba si wewe kumwambia mwenzako kwamba asingechola huo utandu kwenye kitovu chake. Huyu akaja akasema kwamba na mtovu wako uliopigwa na radi shogangu, anasema hata unogi kabisa. Huyu akaja akasema hiyo tatuu amechora. Huyu akaja akasema kwamba hamna tatuu hapa hicho ni kitovu kimepigwa na radi. Mwingine akaja akasema kwamba Zanana Juice akaja akasema aisee, kama sikufahamu vile nilivyokushangaa. Kamtagi pale Kajala. Huyu akaja akasema maskini huku ni kujitesa, kwa sababu kwamba ziwa limeshindikanika. Mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja, nina story na wewe naomba tukutane inbox tuyajenge. Nina story na wewe, naomba tukutane inbox tuyajenge. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema Kajala Masanja, you are so beautiful. Binafsi mimi nakutamanigi sana mama. Mwingine akaja akasema sijui kwa nini sijawahi elewa kitovu cha huyu mwanadada. Sijui kwa nini sijawahi elewa kitovu cha huyu mwanadada. Inavyoonekana wengi sana wanakiponda kitovu cha Kajala Masanja jinsi ambavyo kilivyo. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba, anasema kwamba uzee ndo maana kina anasemaje? Anasema kwa kweli kinatisha, kwa sababu kwamba sasa unataka ukielewe ni chako. Huyu akaja akasema kwamba uzee ndo maana kinamfanya hivyo, ngozi imeshashuka. Kwa sababu kwamba kwani cha mke wako kwani ni cha mke wako mpaka ukielewe? Kwa sababu kwamba huwezi kuelewa maana yake shosti. Anasema hivyo vitovu vya zamani, wewe wa jana huwezi elewa. Yakaja akasema amechora mistari kwenye kitovu, hujaelewa nini hapo, wakati watu hadi tumeiga. Yakaja akasema kwamba hii mizizi yako kitovuni ni mibaya sana, kwa sababu kwamba mjomba lazima aombe msamaha.
Kwa sababu kwamba I'm trying to imagine what running into the guy's mind when he was doing that tattoo. Kwamba huyu hapa anajaribu kufikiria kwamba nini ambacho kilikuwa kinazunguka kwenye akili ya mchora tattoo kipindi anachora hiyo tattoo. Kwa sababu kwamba kiukweli Kajala Masanja, mambo kama haya mwachie Paula. Huoni hata unajicholesha, uzuri ulionao bado hautoshi mpaka utuoneshe mwili wako kwa kutumia nguo za vijana. Wacha kujifanya mtoto wakati umri wako shapita. Weka stara bwana. Yakaja akasema kwamba wewe nawe ni agent wa kutoka kwamba wewe nawe ni agent, utakutana na aliye atakutana na aliye waumba kwenye kiama. Anasema kwamba cha msingi fanya mambo yako naye afanye mambo yake, tukutane Dubai. Kwa sababu kwamba Kajala vipi? Mimi ni Mr. Ima Krask kutoka pande za Mwanza. Na kushauri tu dada Harmonize sio mtu wa maisha yako. Haijapangwa hivyo. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba sasa huku mnakuja kufanya nini jamani? Msimu huu wa baridi jamani, hebu tuishini kama wazungu. Huyu akaja akasema nataka mtu anipelekee moto leo. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja mwaya hiyo fili anasemaje huyo? Anasema kwamba Kajala Masanja mwaya hiyo fili manake nini? Maana mimi sijakuelewa. Kwa sababu kwamba rest in peace wowowo la Kajala halipo tena maskini. Yakaja akasema bonge la toto. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja baada ya kuachana na Harmonize naona sasa hivi maziwa aka mtindi umeregea sana. Why jamani? Hebu niambie kwa nini imetokea hivyo hadi utindi unalegea? Kwa nini inatokea hivyo hadi utindi unalegea?